Ifunaya Mary Okoye, kisha akapiga goti kuomba uchumba hapa. Ifunaya naye akakubali mazee. Safari ya penzi la hawa ndege wawili likazidi kunoga mazee, noma sana isee. Licha ya familia zao kutokuwapa sapoti, lakini Christian na Zainabu wanawapenda sana na wanawapa sapoti mno. Hata walipoona pete ya uchumba, basi walienjoy kishenzi na mbiwa, wakawapa pongezi nyingi mno na nini vitu ka hizo mtu wangu. Waliporudi nyumbani, Zainabu akataka kujua wazee wakijua kamvisha pete ya uchumba Mkristo itakuwaje. Hamza akasema yeye ajali hilo, anachokijali ni moyo wake tu. Zainabu akasema atakuwa naye bega kwa bega. Hamza akataka hili libaki siri kati yao aisee, asiseme kwa mtu mwingine yoyote yule hadi muda utakapofika. Penzi la Hamza na Ifunaya likawa shata shata hadi ofisini mazee, lakini bibie pete huwa anaivaa akifika ofisini tu, akiwa nyumbani hawezi kuivaa, maana wazazi wake hawana hizi taarifa. Wakiwa wamekaa hapa, akaingia Aisha akawafuma anatekenyana hapa. He, alipomtazama Ifunaya akaona pete mkononi mwake. Hey, alipiga kelele kishenzi unaambiwa. Kumbe mwana kamvisha pete mwanamke mwingine hapa. Hey, ye, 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 ye. Sisi tumechumbiana, kwa nini umemchumbia na yeye? Huyu ni Mkristo, anaelewa mambo ya mitala, au ni mpagani ambaye umemchukua huko njiani? Umeniaibisha kwenye ofisi nzima, umekuwa ukinikwepa miaka yote bila sababu za msingi, halafu namchukua huyu muibo, huyu malaya ili umuoe. Ifunaya ikabidi aondoke tu. Bora ujue mapema, familia yako haiwezi kumkubali yule Mkristo, hawezi kuishi kwenye hii dunia yetu. Hamza yupo tayari kufanya chochote kwa ajili ya upendo alionao kwa Ifunaya. Hamza akamtaka Ifunaya amtumie message mama yake kuwa harudi nyumbani leo, kuna kazi anaifanya ofisini, kwa hiyo atalala hapa hapa ofisini. Ifunaya naye akafanya hivyo hivyo, lengo wazungumze kuhusu hatima mahusiano yao. Sasa Aisha akaja nyumbani kwa mama yake Ifunaya ili kuzungumza naye kuhusiana na Ifunaya. Mwanangu Ifunaya, nahisi kila kitu kipo sawa, si ndio? Aisha anachokitaka mama yake Ifunaya ajue kuhusu binti yake nini ambacho anakifanya. Akasema mwanawe Ifunaya anatembea na mchumba wangu Hamza Bello. Mama akamjua Hamza ni mtoto wa Imam Suleiman Bello. Aisha akasema ndiye CEO wa kampuni ya ujenzi ya Belusman. Mwanao anafanya kazi na Hamza kama PA wake na wamekuwa akilala pamoja kwa muda sasa. Mama haamini kabisa hizi taarifa. Mama akapewa ubuyu mwingi kishenzi yani. Akaambiwa Ifunaya amekuwa akisafiri na Hamza mara nyingi tu pamoja na mitoko ya mara kwa mara usiku. Hata hivyo amemnunulia na gari kama mke wake vile. Haya niambie, hivyo ndo mtoto wa mchungaji anapaswa kuwa? Mama akasema mwanaye amezaliwa upya katika Kristo na ana hofu ya Mungu. Kampuni imempa gari kwa kazi yake, hata mme wangu anajua pia hilo. Aisha akasema amekuja kumwonya mama ili amwonye mwanaye akae mbali kabisa na mme wake, la sivyo Abuji itampa somo ambalo ni gumu sana kulielewa. Mama akapatwa na wazimu. Hebu fikiria, mtoto wa imamu amemuoa mtoto wa mchungaji. Utakuwa ni ushuhuda mzuri kanisani eh? Hebu subiri. Tumsifu Bwana. Kanisa, tumsifu Bwana. Nipo hapa kutoa ushuhuda kwa neema za Mungu. Mtoto pekee wa mchungaji Enoch amekuwa akitoka kimapenzi na mtoto wa imamu. Hiyo nzuri sana kwa ajili ya Jumapili, si ndio? Mama alifoka kishenzi, kisha Aisha akanyanyuka zake akasepa. Asalamu alaikum. Maleko salamu mwenyewe. Sasa Ifunaya akarudi asubuhi akamkuta mama na mzee wako macho. Akasema alikuwa busy sana na kazi akalala huko. Mama akafikiri pengine alichoambiwa jana ni cha kweli aisee. Ifunaya akauliza, nani aliyesema? Aisha Usman, msichana ambaye unatembea na mchumba wake. Ifunaya akasema wao ni wapenzi tu, hawajawahi kulala pamoja. Kwa hiyo umekuwa ukitudanganya kwa hii nyumba kwa miaka yote hiyo. Umekuwa ukitudanganya kuhusu kazi yako, nafasi yako na kampuni, si ndio? Ifunaya akasema amemjua Hamza kitambo sana tangu akiwa shuleni. Ni mtu mwema sana yule. Mama akajua amekuwa akidanganywa kwenye kila kitu. Ifunaya akasema anampenda sana Hamza. He, huu ndo upendo, kuzamisha jina la familia kwenye matope. Mzee akamtaka achane kabisa na huu upuuzi. Akamtaka kama vipi hata kwenye hiyo kampuni asiende tena, na chochote anachokimiliki kutoka kwenye ile kampuni arudishe. Haya mambo ni mazito mno kwa Ifunaya. Mzee yule sio adui, nampenda Hamza. Kwa hiyo umemchagua yeye mbele ya familia yako, mbele ya imani yako. Maandiko yanaeleza Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 13 na kuendelea, msifungamane nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Matendo 15:9 inasema kuwa wala hakufanya tofauti kati ya sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Umeelewa tofauti? Umekosea. Kwa nini Mungu aliwakemea Waisraeli kwenye Kumbukumbu la Torati 7:3 na kuendelea huko? Inaeleza kuwa hawapaswi kuoa kutoka mataifa yanayowazunguka, wasije wakapotoshwa wakaacha kumtumikia Mungu wao, waanze kutumikia miungu mingine tu. Kingine, Mfalme Solomoni, mtu mwenye maarifa makubwa, kwenye Wafalme wa Kwanza hakutia agizo katika Kumbukumbu la Torati, akaoa wanawake wengi, akajikuta anaabudu miungu mingine tu. Kwa hasira Mungu akauvunja ule ufalme wa Solomoni, ufalme ambao alimwahidi Daudi baba yake Solomoni. Mungu hana upendeleo na ana upendo. Warumi 2:11. Upendo nilionao kwa Hamza hauwezi kuniondolea mlichonifundisha. Naona shetani ameushika moyo wako, lakini sikiliza, ikifika kesho haujavunjavunja hayo mahusiano yako, hautakuwa mwanangu tena. He, Mzee kamaliza ise. Ifunaya atafanya nini hapa? Mama alimlilia sana Mungu. Anaona shetani ameingia nyumbani kwake aise. Noma sana hii. Huku Hamza naye amewekwa mtukati. Ni kweli umelala msichana wa Ibo? Ni kweli kuwa unalala mtoto wa mchungaji kutoka mashariki, si ndio? Hamza akasema kulala naye ni haramu na hata dini ya Ifunaya ni dhambi. Ukweli ni kuwa ameshamchumbia na huwa anakumbatiana na kuwa pamoja tu. Mzee akashangaa, nini kimekupata Hamza? Umeisahau dini yako? Umeisahau Qurani? Usiikaribie zinaa wala kumshika. Hamza, umesahau ni mtoto wa nani? Hamza akasema Ifunaya ni mpenzi wake na hakuna kosa hapo. Kuwa pamoja hakuna shida kwenye imani yake, kitu ambacho ni sawa na mimi pia. Mzee akamtaka achane na huu ujinga kabisa. Unaenda kumwoa Aisha kama tulivyopanga. Pale pale mzee akampiga marufuku Ifunaya kwenda kwenye kampuni yake. Mzee, hauwezi kunichagulia wa kumpenda. Nimezifuata sheria zako maisha yangu yote. Ni wakati wangu kufanya maamuzi yangu na mimi. Mzee akasema ikiwa niko hai hakuna mwanangu atakayemwoa msichana wa Kikristo kutoka mashariki. Pale pale mama naye akaingia, anataka kujua kinachoendelea hapa, maana akasikia kelele tu. Mzee akampa story kwa ufupi sana, lakini Hamza akakaza yupo kwenye penzi zito na Ifunaya. Hey! Mzee kuanzia hapo akamkataa kabisa mchizi, sio mwanaye tena. Mama aliomba sana lakini mzee amekaza tu, yani kaamua. Hamza alichokiomba kwa mama yake ni maombi tu, akaacha kila kitu kwa ajili ya Ifunaya. Washikaji walichokifanya ni kwenda kufunga ndoa ya kiserikali na wasimamizi wao walikuwa ni Christian pamoja na Zainabu. Noma sana isee. Kuna wakati maamuzi magumu yanahitajika ili kuipata furaha yako ya kweli. Watu wakasaini kandarasi pale, picha zikapigwa na kumbukumbu zikabaki kwenye vitabu aisee. Ifunaya akarudi nyumbani amefunga ndoa tayari. Kila mtu alikuwa amenunu na mbiwa, sio mama wala mzee, sura zimekunjamana vibaya mno. Ifunaya akasema leo ameoana na Hamza na hakurudisha pete ya uchumba kama alivyoambiwa. Hey, kwa hiyo umepingana na maagizo yangu, si ndio? Baba, Mungu haangalii dini, anaangalia upendo, anaangalia imani. Acha kumwangalia Mungu kama unamjua. Usimuhusishe Mungu kwenye upuuzi wako wewe. Umejipeleka mwenyewe kwa mwanaume ambaye hamjui Mungu. Umelichafua jina langu, umechafua utumishi wangu, umechafua hadi Mungu aliye hai. Kama huu upendo nimekosea, kwa nini amenipa amani? Hata Hamza akisema Allahu Akbar, siogopi, nahisi amani tu. Mzee hata kusikia hayo maneno hataki kabisa. Ifunaya akasema wanaabudu Mungu mmoja lakini wanaongea lugha tofauti tu. Mzee akasema kuanzia leo wewe sio mwanangu tena, abebe vilago vyake kisha asepe. Ifunaya kufikiria mara mbili unaambiwa. Akasema najua unachukia sana hili, lakini muda sio mrefu utaelewa kuwa huu sio uasi, ni upendo wa kweli, upendo ambao wewe unauhubiri. Hali ya mama ni mbaya mno huku, lakini mzee ajali kabisa. Hali ya Usman akaja kumtaka Suleiman ahakikishe hii ndoa anaivunja ili kuepusha aibu ambayo inaendelea huko mtaani, maana watu wanamsema vibaya mno, la sivyo ataondoa share zake zote kwenye kampuni ya Belusman. Mzee Suleiman atafanya nini sasa? Hamza akasema amefuata moyo wake, hakukusudia kufanya hivyo. Ulienda kumwoa mwanamke wa Kikristo, hivi unajua watu wanasema nini huko? Mtoto wa imamu amemwoa mtoto wa mchungaji. Nilijua itafikia huko mzee. Mzee, nimemuoa na nitasimama naye. Kama unataka kusimama naye, jitoe kwenye jina langu. Mzee kuanzia leo kamkataa mchizi kabisa, hatakuwa mwanaye na ajihudhuru pia kwenye kampuni ya Belusman. Hamza akakubali kila kitu achukue, lakini hawezi kumchukua Ifunaya. Hamza na Ifunaya wakaja kuishi kwenye nyumba ndogo tu hapa. Rasmi wameanzisha maisha yao mapya kabisa. Wamepoteza kila kitu, lakini upendo wao wa kweli haujaondoka mioyoni mwao. Hamza akasema ataanzisha kampuni yeye na marafiki zake, japo kwa kidogo ambacho wako nacho, lakini kitawafanya wafanye kitu cha maana. Ifunaya alisherekea sana isee. Kipindi cha Ramadhani, Ifunaya akawa anaamka alfajiri kwa ajili ya kumwandalia daku Hamza. Licha kuwa yeye sio Muislamu, lakini anafanya hivyo isee. Hamza akawa na swali swala zote naambiwa huyu mchizi amelelewa kwenye dini haswa. Huku Mary naye anaendelea na sala yake kama kawaida kwa imani yake. Hawa washikaji upendo umeunganisha, lakini haujaondoa imani ya kila mtu. Noma sana isee. Baada ya wiki kadhaa kupita, Zainabu akaja kumtembelea Mary nyumbani kwake. Alifurahi kishenzi sana isee. Licha ya kuwa ni marafiki hawa, lakini pia ni mawifi sasa hivi. Noma sana hii. Mama Grace leo akaokota ujumbe Mary anasema na mimba isee. Alipiga kelele kishenzi yani. Hamza alipozipata hizi taarifa za mimba pia alifurahi kishenzi unaambiwa. Familia imeongezeka sasa, baraka juu ya baraka tu mazee. Hamza akasema watamlea mtoto wao kwenye imani zote wakiongozwa na upendo bila upendeleo. Baada ya miezi 7 kupita, mama yake Mary akaja kumtembelea mwanaye hapa. Ndo akaamini sasa kumbe mwanaye kweli ni mjamzito aisee. Akasema alielekezwa na Christian hadi kufika hapa. Mama akasema hawezi kupingana na kitu ambacho Mungu amempatia mwanaye. Mama anampenda kishenzi mwanaye, lakini mzee bado ana hasira kishenzi na mtoto wake. Si unajuaga wazee walivyo. Muda wa kujifunguka umefika. Mary yupo tayari kwenda leba na nini, lakini cha kufurahisha ni kuwa kila mmoja mama yake amekubaliana na hii ndoa, wana amani ya mioyo kabisa. Hatimaye mtoto akaja duniani, Mama Grace akawa mtu wa kwanza kabisa kumbeba huyo mtoto. Lakini huyu mama ana kisirani kishenzi unaambiwa. Mama akaanza kuichunguza hii nyumba na nini.
Lakini akashangaa kuona maandiko ya Kiislamu yamezagaa kila mahali, hakuna ya Kikristo. Ikabidi aulize, yako wapi maandiko ya Kikristo yanayoonyesha jina la Yesu? Ifunaya akasema ni ukuta wake huu. Wa kwako uko wapi? Ifunaya akamtaka mama yake achane kabisa na hii mada. Niachane nayo? Ipo siku utaniambia nisisali humu ndani kwa sababu ni nyumba yao, si ndio? Kingine, kuna siku nitakuja kumtembelea mjukuu wangu nikute maandiko ya Kiislamu usoni kwake. Pale pale akafika mamake Hamza ameongozana na Zainabu. Basi shangwe lilikuwa kubwa mno hapa. Sasa mamake Hamza akiwa na swali ya alfajiri, akaja mama Grace hapa akawa na sali kwa makelele kishenzi unaambiwa. Lengo lake tu amkere mamake Hamza, mara aanze kumwigilizia na vyoswali na nini, ni noma sana ise. Ifena alikuwa anamtazama tu, ikabidi asogee sasa, akamtaka atulie, maana mtoto anaweza kuamka huko. Lakini mama hakukoma, akaendelea kumkera zaidi mamake Hamza hadi akaondoka eneo la tukio ise. Lengo lake mama Hamza asiendelee kusali. Noma sana mazee. Baadaye Ifuna akamfuata chumbani mama yake na nini, akasema mamake Hamza analalamika, hapewi muda wa kumbeba mtoto. Nawezaje kumzuia mtu kumbeba mjukuu wake? Amesema kila akitaka kumbeba mtoto unasema maji bado hajamaliza kutakaswa. Hiyo ni kweli, natakiwa kuwa makini sana, lazima nimlinde mwanangu kabla hajamuosha na maji yao ya mizimu. Mama Ifuna yaamini kabisa kwenye imani ya Kiislamu, anaona kuna vitu havipo sawa kwao, ndio maana hataki kabisa mama yake Hamza ambebe mtoto aise. Ifuna akasema kesho itakuwa ni zamu ya kubeba mtoto kwa mama yake Hamza. Hamza aliporudi kutoka kazini, mama yake akaja kushtaki kuwa